Lakini mwisho wake ni njia za mauti. Leo watu wanashindana kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanashindana kuzindika biashara zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nashangaa mtu anauza matole na mchicha, anailizi kiunoni. Pole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unauza matole na ilizi kiunoni, una akili sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenye kamkoba kake ameweka na mkaa, eti chuma ulete asiibe. Sikiliza, haujaokoka wewe. Waliookoka hakuna cha chuma ulete. Wakiba za kwetu zinakuja kwao, yaani ni kama sumaku, wakichukua 1000 inakuja 2000 kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya. Wanaweza wakaja usiku, wanakuja kuroga, wanashangaa tunaamka asubuhi, tunapiga mswaki, tunanenepa, tunaongezeka, hakuna shida.
Amen.
Wapendwa, sikiliza, huyu ni Bwana, huyu ni Yesu.
Amen.
Wanaweza wakachimba mashimo ya kwamba tuanguke, wanaanguka wao na watoto wao, maana yuko Mungu atulindaye. Maandiko anasema ya kwamba yeye hayawahi kulala wala kusinzia kwa ajili ya watu wake. Kwa nataka nikutangazie jioni ya leo ya kwamba yuko Yesu. Unateseka na wachawi, njoo kwa Yesu mpendwa. Majini amekupiga, njoo kwa Yesu mpendwa. Tungu lote uliweka mambo yako sawa kwako, njoo kwa Yesu mpendwa. Magonjwa yanasumbua, njoo kwa Yesu wapendwa. Yuko Yesu ambaye ni kiboko ya wachawi.
Amen.
Waganga wanainama, wanapiga saruti, yale matunguli yao yanaharibika.
Amen.
Ni kwani tunaye Yesu. Hata mahali hapa yuko Bwana, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo wa Nazareti anatenda maajabu.
Amen.
Yuko Yesu wapendwa, nampenda Bwana Mungu, hajawahi kushindwa, siku yote hajawahi. Usiku uko macho, unapokuwa umelala Yesu anatazama, unapotembea malaika wako pamoja nasi.
Amen.
Wapendwa, sikiliza, Bwana wa mabwana ametuagiza tuje kwako tutangaze habari ya wokovu, ya kwamba kama hujampata Yesu, sogea umpate Yesu. Kama haujaokoka, wokovu uko mahali hapa. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana ametuagiza tuje tutangaze habari yake ya kwamba wokovu wake wa kweli uko mahali hapa.
Amen.
Wapendwa, unachelewa nini? Mambo yanaweza akabadilika. Maandiko anasema ya kwamba maana imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, yameshakuwa mapya. Inawezekana zamani alikuwa ni mlevi kweli, lakini akishaokoka huyo si mlevi tena, ni mtumishi wa Mungu. Inawezekana zamani alikuwa ni mchawi, lakini akishaokoka huyo sio mchawi tena, amekuwa ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu.